Hello mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa. Leo napenda kukuletea mada nzuri sana inayosema hizi ndizo sehemu zinazompa mwanamke raha kitandani. Jamani, mwanamke ana sehemu nyingi, ana sehemu 16 zenye msisimko na hisia kali ambazo akichezewa vizuri ipasavyo mwanamke anaweza fika kileleni kwa haraka na kwa urahisi. Lakini mwanamke ili aweze kupata raha lazima awe amerelax, asiwe na hasira wala kikwazo chochote kile. Sasa kwa leo nitakwenda kuzungumzia baadhi ya sehemu, lakini kipindi kijacho nitakwenda kuendelea na sehemu nyingine nyingi zinazoweza kumpa raha mwanamke kitandani. Sehemu ya kwanza, kipereji. Sehemu hii ipo ndani ya uke na ina hisia kali endapo ikichezewa kwa kubonyezwa bonyezwa, na inapatikana sentimita 5 kutoka mlango wa uke na iko katika ukuta wa juu wa uke. Unaichezeaje sasa hii sehemu? Sehemu hii ikibonyezwa na kuchezewa ipasavyo, mwanamke anaweza akapis mara mbili au zaidi kwa wakati mmoja. Jamani, raha iliyoje! Na hii ndio njia rahisi jamani ya kumfikisha mkeo kileleni. Mwanaume aingize kidole kwenye uke na kubonyeza na kusugua sehemu ya juu ya uke. Sehemu hii imekaa kama sponge au muda mwingine inakuwa kama matuta, na muda mwingine huwa imevimba kutokana na ule mchezo wa kuchezewa chezewa, na ni sehemu tamu jamani, ina raha yake. Sehemu ya pili, uke na kinembe. Sehemu hii jamani ina miisho mingi ya mishipa ya fahamu 8,000. Kwa hiyo endapo mwanaume unakuwa unachezea sehemu hii, inatakiwa uwe makini kwa sababu ina hisia kali sana na ni tamu jamani. Okay, utachezeaje sasa? Tumia kidole chako cha kwanza cha mkono wa kulia, polepole pitisha katika mfereji wa uke, ukianzia chini kupandisha juu. Fanya hivyo mara kadhaa. Tumia kidole chako cha kwanza na taratibu zungusha zungusha kidole juu ya kinembe, pandisha na kushusha kidole chako, na hapo unaweza kumfikisha kwenye kilele cha utamu jamani wa mapenzi, hata kabla hujaingiza uume wako. Ila tuonyo jamani, pindi unapokuwa unachezea uke wake jamani kwa kutumia kidole chako, hakikisha kidole chako hakina kucha ndefu na wala sio kichafu, usije ukamtafutia matatizo badala ya kumpa raha mpenzi wako. Kwa hiyo jamani, hii ni sehemu nzuri na tamu sana ya uke na kinembe. Ukijua kuichezea ipasavyo, mkeo atapata raha sana na tamu nyingi nyingi sana. Sehemu ya tatu, matiti. Matiti, katika matiti kuna miisho mingi ya mishipa ya fahamu ambayo inapatikana chini ya titi panapounganisha mwili na titi. Sasa hapa inakuwaje? Matiti ni sehemu muhimu sana kwa mwanamke kama ilivyo kwa uke. Utampatia raha kamili mwanamke kama utayapapasa matiti yake vizuri kabisa na kuyachezea na kuyanyonya na kuyalambalamba. Sehemu ya nne, masikio. Wanawake wengi hupata burudani masikio yao yanapolambwa au kunyonywa au kupigwa busu. Na muda mwingine jamani, ni vizuri pindi unapomlamba mpenzi wako au mke wako sikio, basi mwachie miguno miguno au muhemee muhemee kwenye sikio lake, kuna raha yake jamani. Pindi unapokuwa unamuhemea mke wako au mpenzi wako kwenye sikio, kipindi kile unamlamba na kumwachia miguno miguno fulani hivi ya mahaba kwenye sikio lake, atajisikia raha sana na atapata hisia kali nyingi. Sehemu ya tano sasa, sehemu ya nyuma ya shingo. Hii sehemu ni pale nywele zinapoishia mpaka maeneo ya uti wa mgongo. Hiyo ndo sehemu ya nyuma ya shingo. Hapa utatumia ulimi wako kulambalamba sehemu ile au mkono wako kumpapasa mke wako au mpenzi wako ili kumwachia raha na utamu wote ambao anastahili kupewa mpenzi wako. Okay, lingine sasa jamani, katika maeneo haya mimi nimechanganya changanya, ila wewe ni vizuri ukaanza eneo ambao ni zuri na usikimbilie moja kwa moja kwenye uke au kwenye G-spot. Ni vizuri ukaanza taratibu, kama unaanza kwenye shingo, ukashuka kwenye masikio, ukashuka kwenye matiti yake, mwisho ukafika kwenye uke wake. Okay, nikuachie swali sasa mpenzi mtazamaji. Wewe kama mwanamke unapendwa kushikwa sehemu gani ya uke Au sehemu gani ya mwili wako? Na wewe kama mwanaume unapenda kuchezewa sehemu gani ya mwili wako na mke wako au na mpenzi wako? Kwa hiyo utaniwekea comment yako hapo chini kwa kunijibu hilo swali langu. Asanteni na wapenda.